Zawadi kwa washindi wetu, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili katika bonanza letu ambalo lilishirikisha matawi ya Simba Sports Club ambalo tulilifanya katika viwanja vya Mwembe Yanga katika wiki ya Simba, na mshindi katika bonanza lile lilikuwa ni tawi la Mpira Pesa Group, na mshindi alikuwa anapata kiasi cha shilingi milioni 2 kutoka kwa wadhamini wa bonanza lile ambaye alikuwa ni benki ya CRDB, na mshindi wa pili anapata shilingi milioni 1 ambayo ilikuwa ni nguvu ya Simba asilia. Na hii leo tumekuja hapa makao makuu ya Simba Sports kuja kuwakabidhi zawadi zao. Bonanza limefanyika wiki mbili ama tatu zilizopita, lakini hii leo ndo tunakuja kukabidhi zawadi zao kwa sababu ya mchakato wa kibenki. Tunafahamu ya kwamba mdhamini mkuu wa bonanza lile alikuwa ni benki ya CRDB, na kuna michakato ya kibenki lazima ifanyike ndipo ambapo fedha inaweza kutoka. Lakini wiki iliyopita tulishuhudia mdhamini wetu huyo akikumbana na changamoto za kimtandao kwenye mifumo yake ya kifedha na hivyo kuchelewesha malipo haya kufanyika. Kwa hiyo baada ya yote kupita, hatimaye leo tumefanikiwa kuja kukabidhi zawadi kwa washindi. Kwetu sisi Simba Sports Club tunajisikia faraja kwanza kuona tumetimiza ahadi yetu, lakini mdhamini wetu benki ya CRDB naye vile vile ametimiza ahadi aliyotuwekea. Lakini kubwa kabisa ni kuwakabidhi zawadi wahusika. Mtu akitoka jasho ama mtu akifanya kazi husika, basi anastahili kile ambacho ameahidiwa. Kwa leo tunawakabidhi zawadi hizo na tunawapongeza washindi wa bonanza lile, lakini tunayapongeza matawi yote ya Simba Sports Club ambayo yalishiriki katika bonanza letu. Ahadi yetu ni kuboresha zaidi bonanza hili la matawi. Kwa hiyo tunaamini mwakani Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima, kwenye bonanza la wiki ya Simba tutalifanya bonanza hili kwa ukubwa zaidi. Leo mshindi anapata shilingi milioni 2, lakini tunategemea msimu unaokuja mshindi atapata zawadi nono na kubwa zaidi. Lengo letu ni kuendelea kuyakutanisha matawi kwa pamoja, kuwakutanisha wanasimba kwa pamoja, kutengeneza umoja, mshikamano, ushirikiano na upendo ili kuishi kwenye dhana nzima ama falsafa ya Simba nguvu moja. Tunawashukuru wale wote ambao wameshiriki, lakini mwakani tunategemea na kukusudia kuwa na bonanza kubwa na bora zaidi ya msimu uliopita.
Tumeelezeka.
Tayari
Mmoja aje hapa. President usiondoke. Tunaanza.
Anaanza bingwa.
Anaanza bingwa.
Awali ya yote mimi kama mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Group, kwanza nipongeze sana CRDB kwa kushirikiana na klabu yetu ya Simba Sports Club kwa kuweka zawadi kama hii, zawadi ambayo ilihamasisha matawi yote yakawa yana furaha katika kushiriki katika ile bonanza, na upendo umeongezeka, umoja na mshikamano umeongezeka kupitia bonanza hilo.
Angalia mbele.
Kwa hiyo niwatake CRDB ikiwezekana waboreshe zaidi katika zawadi na hamasa, lakini na matawi pia yajipange kwa upendo, kwa mshikamano katika kushiriki bila chuki, isipokuwa kwa kuelewana. Lakini pia ushindi huu nimpongeze Mzee Dalali kwa sababu alipokuwa mwenyekiti wa Simba alituhimiza sisi kwa viongozi wa matawi wachezaji wetu tuwafanye kuwa ni sehemu ya wanachama wa Simba. Kwa hiyo matokeo yake kwa kanuni za bonanza lile kuwa wanaotakiwa kucheza ni wana Simba, kwa sisi tutumie wachezaji wetu ambao miongoni mwao wengi wameshastaafu mpira lakini ni wanachama wa Simba Sports Club. Kupitia uwezo wao na mapenzi yao ya Simba tumeweza kuchukua ushindi wa kwanza. Manake nje ya hapo, manake sengine ingekuwa ni ngumu kuchukua ushindi wa kwanza. Kwa hiyo pongezi nyingi sana ziende kwa wachezaji kwa sababu nao kukubali kuwa ni sehemu ya wanachama wa Simba, matunda yake ni haya. Lakini Mzee Dalali wazo lake la kuwapa wanachama wa Simba, ne matunda yake leo yanaonekana Simba inazidi kuwa familia. Kwa hiyo niwapongeze CRDB, lakini pia niwapongeze Simba Sports Club na bodi kwa mawazo ya kuhakikisha matawi yanakutana na shindana, kwa maana kuongeza ule umoja na mshikamano ndani ya klabu yetu.
Angalia mbele. Twende.
Naitwa Abdalla Saidi Muomba, jina maarufu ni Mzalamu wa Simba. Niwashukuru sana CRDB kwa kuweza kutupatia hiki tulichopata, kwa sababu huwezi kusema kidogo lakini ni kikubwa, kwa sababu mwingine hajatoa. Lakini kwenye haya mashindano mimi nilikuwa naomba aidha wao au kama kuna mwingine ataongeza mzigo, kwa sababu kwanza ni furaha yetu kuona klabu yetu inafanya vitu na namna hii, ni kwetu ni faraja. Naamini kabisa tulivyofanya Coco Beach pale, tulikuwa tena tuliingia fainali lakini hatuweza kukuchukua, tulikuwa nafasi ya mshindi wa pili, na hii tulikuwa hiyo. Hata au mpira pesa mwanzo tuliwaondoa, lakini wakaingia kwa best loser wakaja kutuondoa mwishoni. Kwa hiyo kwenye mpira lolote linatokea, ni washukuru tu waandaaji, nguvu ya Simba asilia, tumejipanga. Kila itakapokuwa ya mashindano basi tumejipanga kupambana na kuhakikisha tunanyakua hili taji. Kwa hiyo chochote, mbuyu ulianza kama mchicha, kama tunafika fainali mara kwa mara, na hakika sasa hivi ni wakati wa sahihi wa kwenda kulichukua lile kombe na kuwa mshindi wa kwanza na kuweza kunyakua kitita ambacho kitakachowekwa. Wajitokeze wadhamini wengine, mambo ni makubwa, Simba inafanya mambo makubwa kwenye idara ya habari, basi wajitokeze waweze kutufurahisha vijana.
Shukrani.
Asante.
Fresh.